Asujudu ala kuri liimamati, KUSUJUDU katika pindo la kilemba. Kwanza nyinyi mnafahamu maana ya pindo? Pindo tunafahamu maana ya pindo? Mbona kazi ipo hapa? Kawaida mtu anapovaa kilemba, kuna kile kilemba anakizungusha. Sasa unapozungusha hii sehemu ni pindo katika kile kilemba. Tumeelewana vizuri? Alo, mmenifahamu? Sasa tunaangalia, je, inapokuwa mathalan umefunga kile kilemba mpaka kimeziba hii sehemu ya kusujudu kwenye paji la uso, inakuwaje hapa? Anasema yajuzu sujudu, inafaa kusujudu ala kuri liimamati, katika pindo la kilemba, wa yukrahu, lakini itakuwa ni makosa na ni makuruhu bila udhurin kufanya hivyo ikiwa huna sababu ya msingi. Inafaa ukiwa una sababu ya msingi kufanya hivyo, lakini ikiwa hauna sababu ya kukufanya usujudu kupitia hilo pindo la kilemba chako, ina maana ni makuruhu, ni jambo ambalo linakirihisha na kuchukiza. Maulama wanasema itakuwa haifai. Shekhe, mmenielewa ya jamaa? Naam. Wa huwa madhhabu aljumhur, hayo ni madhehebu ya maulama wengi, alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, walmalikia na upande wa Imami Malik, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa huwa qawlu ba'dhi salaf, pia ni kauli baadhi ya watu wema wameizungumzia, yani masahaba ridwanullahi alayhim. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri, kitabu nambari 1 ukurasa 305. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 2 ukurasa 257. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 352. Nenda kwenye kitabu Al-Awsatu Libni al-Mundhir, kitabu nambari 3 ukurasa 179. Al-Adillatu, dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukiswali pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fi shiddati lharri, katika kipindi cha joto kali. Joto kali kinyume chake kuna jua, ni jua kali. Tumeelewana vyema? Sasa wanasema alikuwa tukiswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha joto kali, maana yake jua kali. Fa idha lam yastati ahaduna, ikiwa hawezi mmoja wetu, an yumakkina jabahatahu min al-ardi, kulituliza paji lake la uso katika ardhi kwa sababu ya joto kali. Yani wanaswali ile sehemu ni inavuke, inachoma. Tuelewana vizuri? Ikiwa mmoja wetu hawezi kupata utulivu akaweza kutuliza lile paji lake la uso, basata thaubahu, anatandika nguo yake. Sasa katika kutandika hapa iko mara ngapi? Iko mara mbili. Tuelewana? Mara ya kwanza kuna kile kilemba ambacho mtu amekivaa kinashuka, kinateremka katika upande wa pande mbili za shingo. Tumeelewana? Sasa pale ana uwezo wa kutandika kile kilemba chake katika lile jiwe wakati anafanya nini? Anasujudu. Lakini pia ikiwa kile kilemba amekizungusha, ana uwezo wa kufanya nini? Kukiteremsha kidogo. Alo, mwanielewa? Lengo lake ile nguo iweze kuondoa na kupunguza ule ukali wa lile joto kali. Ndio hapa anasema basata thaubahu, anatandika nguo yake, fasajada alaihi, anasujudu juu ya nguo hiyo ambayo aliyoitandika. Shekhe, mwanielewa? Lakini kama hapa wafanya hivyo kwa sababu gani? Sinauliza, wafanya hivyo kwa sababu gani? Unajilemba lako lile tu unaliteremsha, unasujudu juu ya lemba, maana yake izulia kapeti inanuka ama inavumbi, si ndio maana yake? Kama we ni msafi, hapo uliposimama mpachafu mpasafi. Shekhe, mwanielewa? Ni sawasawa ruka mikojo wakanyaga mawe.
Fahimtum wala la? Naam. Kwa hiyo ikiwa hakuna udhuru, hakuna sababu ya kukufanya ufanye hivyo, itakuwa ni makosa. Maulama hawataki jambo hilo lifanyike, lakini kama kuna sababu unaweza kufanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1208, Muslim kaipokea kwa nambari 620. Thania, sababu ya pili, lianna alladhi sajada ala hadhihi al-a'dha'i ma'a hailin, ni kwa sababu yule ambaye aliyesujudu viungo vyake saba akiwa pamoja na hiki kizuizi. Hail ni kile kizuizi, ile nguo unayoitandika pale, ikawa paji la uso aligusi kwenye ardhi, unagusa juu ya nguo. Lianna alladhi sajada ala hadhihi al-a'dha, ni kwa sababu yule aliyesujudu katika hivi viungo, maa hailin, pamoja na kuwa na kizuizi, qad sajada alaiha, hakika amesujudu juu ya kiungo hicho. Wa faala ma umira bihi, na amefanya alichoamrishwa akifanye. Fa innahu yasduqu alayhi lughatan, hakika itakuwa amelisadikisha hilo jambo kilugha amelifanya, wa urfan, na inavyofahamika kafanya, wa shar'an, na kisheria pia amefanya nini? Amefanya. Annahu kad sajada alaiha, ya kwamba vyote hivi vinathibitisha amesujudu juu yake. Sheikh, amwanielewa? Kwa hiyo hata ukaeka ile nguo inahesabika umesujudu juu ya nini? Ya nguo. Watu si watasema amesujudu ama amesimama? Amesujudu, japokuwa kuna nini? Kuna kizuizi, lakini ni pindi inapohitajika kufanyika hivyo. Nenda kwenye kitabu Asailu Aljarrari Lishaukani, kitabu nambari 1, ukurasa ni 133.